Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wajumbe na wadau wa pamba kutoka nchi za Burundi, Kenya, Brazil na Tanzania wanakutana jijini Mwanza kujadili maendeleo ya zao hilo. Wanakutana ikiwa ni mara ya kwanza kwa hapa nchini kwenye mradi ujulikanao kama Cotton Victoria ambao unafadhiliwa na Brazilian Cooperation Agency. Balozi wa Brazil hapa nchini kwenye mahojiano maalum na MCL Digital Machi 12, 2019 amesema jumla ya kiasi cha dola milioni 9 kimetolewa ili kuboresha sekta ya pamba kwenye mataifa hayo.
Is to increase productivity and to disseminate techniques well suited for the region, and with that help Tanzanian producers to come up with a better production.
Amesema lengo ni kupata mbinu, maarifa na uzoefu wa jinsi gani ya kufikia upeo kama Brazil katika suala la uzalishaji wa zao la pamba.
It is a cooperation project that has a certain budget.
Mradi huo umezinduliwa mwaka 2019 na kuanza kutekelezwa mwaka 2017. Aidha, naibu waziri wa kilimo amesema shida kubwa ni uhaba wa vituo vya kuchakata pamba na pia umaskini, hali ambayo inakwamisha tija na ufanisi katika ukuzaji wa zao hilo.
Azma ya serikali ni kuhakikisha tunaleta uzingatiaji wa kanuni bora za kilimo cha pamba kama wenzetu walivyofanya Brazil. Mmeona tumeenda kwenye mashamba hapa ambayo tumetumia teknolojia yao.
Ubaya wa ile pamba inayovunwa kwa mashine inakuwa na scratches nyingi sana.
Wao kwenye mstari wa
Kwa hiyo wao viwanda, kuna viwanda ambavyo wanataka
pamba wanapanda mbegu moja moja, na sisi hapa unakuta kwa hekta tuna target kuzalisha miche 22,000 ambayo itakupa wastani wa tani 800,000.
Mkurugenzi wa utafiti kutoka taasisi ya utafiti wa kilimo TARI amesema tayari wametuma watu kadhaa kwenda nchini Brazil kujifunza namna wanavyokuza pamba kama sehemu ya kuongeza maarifa kwa manufaa ya Mtanzania.
Pale walikwenda pia watu wa ugani, alitoka mmoja Magu, wawili walitoka Kwimba na wawili watatu walitoka wilaya hii ya Misungwi. Walienda pia Brazil, wamekaa miezi 3, wamerudi na teknolojia za kilimo cha pamba kwa ujumla, pamoja na kutumia hizi tunaita haya madawa ya asili bila kutumia haya madawa ya madukani. Wamerudi na teknolojia zao na tuliwashauri kwamba waanze kutumia zile teknolojia kwa wakulima, na mwaka huu wamefanya vile Sagara, lakini mashamba mengine yako Misungwi kule Mondo ndani, yako mashamba yako Hungumalwa, mengine yako Ilula. Haya ndiyo mashamba tutakayo kwenda kuyaangalia.
Hata hivyo, kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya pamba amesema Brazil imeamua kutoa mafunzo hayo kwenye nchi hizi za Afrika Mashariki baada ya Brazil kuilalamikia Marekani katika shirika la biashara la dunia kutokana na dhana yake ya kuziwekea vikwazo nchi zinazokuwa.
Na huu tayari tuko kwenye mwaka wa pili. Kwa hiyo inatarajiwa baada ya hiyo miaka 4 tuweze kuwa tumeshapata matokeo ya yale tunayojaribu, teknolojia ile tunayojaribu tuone je inatusaidia, na tutakuwa tumeshaamua kusema okay, hiki ni kizuri, sasa tupeleke kwa wakulima. Na ndio sababu tumehusisha watafiti, kwa sababu wao watafiti sasa baada ya kuona hizi teknolojia wanazozijaribu za Brazil, wakiona zinafaa baada ya matokeo ya majaribio hapa, ina maana sasa hiyo elimu ianze kupelekwa kwa wakulima kwa ajili ya kuitumia. Kwa hiyo mafanikio ni mpaka pale tutakapomaliza mradi tupate matokeo ya haya majaribio, ndio sasa tuende kwa mkulima.
Kwa sasa mkulima wa Tanzania anakadiriwa kuvuna kilo 300 za pamba kwa heka moja, huku Brazil akivuna kilo 4200 eneo sawa na hilo. Kutoka jijini Mwanza, naitwa Jonathan.